Simba dhidi ya Ahly hakuna ugeni kwa kila mmoja. Ni mechi kubwa, inahitaji akili kubwa, maamuzi makubwa, hata ikiwezekana ukatili pia wa kufanya ambacho nakihitaji kikawa bora pia kinahitajika kufanyika. Kwenye mpira tunasema kuna mambo matatu ya muhimu sana, ni basic, kila mchezaji anatakuwa akae nayo kichwani. Kwanza tunasema concentration. Concentration ni eneo la ulinzi. Kuna cha pili kinaitwa preparation. Preparation ni eneo la katikati, kutengeneza mazingira au mikakati ya kwenda kufunga. Eneo la tatu ni finishing, eneo la umaliziaji. Kwa hiyo hayo maeneo matatu yote yakiwa sawasawa, wachezaji kila mmoja akitimiza wajibu wake, hapo ndio kunaondoa huyu ni mkubwa, huyu ni mdogo. Ishi inakuja kwenye maamuzi kile eneo. Eneo la concentration, huku makini huku, ili alimwangalii mlinzi pekee, kwa maana ali back four. Kama mnashambuliwa, mtu ambaye anakuja kusaidia kulinda huyu tunamweka kwenye eneo la ulinzi, na ndio maana kuna wakati mwingine nasema huyu striker ni beki au mshambuliaji, kwa maana kaja kusaidia majukumu. By the way, nisiende mbali kwenye vitu fulani vya msingi ambavyo ni basic. Sasa kwenye hivyo vitu vitatu kuna vingine ndani yao tunasema vitatu vingine muhimu: time, position, decision, kwa maana ya muda, kujitenga eneo sahihi na kufanya maamuzi kwa wakati sahihi. Kwenye mechi kubwa kama hii, ukifanya tathmini ya kina kuanzia kwenye performance na aina ya matokeo ambazo timu zote mbili zimeyapata huko nyuma, unaona kuna washiria, kuna weakness kwa Ahly. Ahly sio ile ambayo wakati mwingine anakuwa top top, wame drop kiwango kwenye safu ya ushambuliaji. Kina Anthony Modeste, kina Mohamed Karaba, unaona kidogo makali yamepungua, mabao yanatokea pembeni, mabao yanatokea kwa playmaker hapa nyuma. Kuna Imamu Ashour pamoja na Hussein El Shahat, hawa ndio wanatengeneza mabao, ndio wanatengeneza mikakati sahihi ya kwenda kuvuruga au kupenetrate au kupiga penetration pass timu kwenda kufunga. Kwa Simba wenyewe pia kuna kitu ambacho kinapungua hasa kwenye eneo la playmaker ambako anacheza Saido Ntibazonkiza. Ana kasi, anasaidia kwenye kufanya pressing, lakini kuna wakati mpira unachelewa kutoka mguuni. Pia anakosa timing sahihi ya kwenda kupoka mpira, aongezi namba kwenye eneo la katikati kufanya midfield kuwa na uwiano. Nasema playmaker wakati mmepokwa mipira huo kwa timu pinzani mnashambuliwa, maanake urudi sahihi, uje kwa wakati sahihi kuja kusaidia hapa kuziba mianya, haupasi kusimama juu. Technical kwa Simba, moja kati ya vitu ambavyo wanatakiwa wavifanye kwa mechi hii, uharaka katika maamuzi, uwiano wa numbers katikati ya kiwanja. Moja kati ya mechi kubwa kukutana timu kubwa ambapo huwa zinafanya ukatili kukuondoa, kukupa wakati mgumu, kukuwala sikufanya makosa ni katikati ya kiwanja. Kuna wachezaji wenye ambao game understanding yao ni kubwa, wanachungulia katikati, una wachezaji wangapi, wanafanya mara ngapi makosa. Hapa ni eneo ambalo mpinzani anaweza kupiga pasi mbili mpaka tatu huko golini kwako naenda akakudhuru. Kwa hiyo ukiwa hauna viungo wanaotengeneza uwiano sahihi, hauna mtu ambaye ni solid sana kwenye kusoma mchezo, kuskani mchezo kwa ujumla, inaweza kuwa ni madhara. Kwa hiyo ni wajibu wa Fabrice kwenye mechi ambayo muhitaji afanye safari kubwa sana, kwa sababu ana pesi, lakini ana adhabu ya kutoa pasi elekezi kwenda mita 10 mpaka 15 mpaka mita 20. Hahitaji Babacar Sarr asafiri sana. Ni mechi pia ambayo sioni potential ya kumuona Kanouté akicheza juu. Nahitaji viungo watatu wacheze katikati.
Ni mechi ambayo inamhitaji pia Chama kesho aongeze kitu cha ziada kwenye pace. Hapa sasa ndo tunakuja kwenye vitu vitatu ambao vinaweza kuwasaidia Simba au vikawabeba kupata matokeo chanya, au unaweza kusema sababu tatu au ramani nzima za Simba kuendelea kuishangaza dunia au ikapata matokeo chanya. Cha kwanza ni ujasiri wa wachezaji na kuijua nje ndani namna ya kucheza na Al Ahly. Tunajua mechi tatu zilizopita ambacho kimefanyika. Huwa wakikutana Ahly au mechi kubwa ya aina hii, fighting spirit huwa sio ya kawaida sana, yaani huwa ni ya kitofauti sana kuliko mechi nyingine zote. Cha pili ni uwepo wa Abdelhak Benchikha. Ni kocha ambaye ukileta ile orodha ya makocha 10 bora, yeye huwezi kumkosa. 10 kwa maana ya kimbinu. Ni aina ya kocha ambaye huwa analenga zaidi kwenye matokeo chanya, sio entertainment football, na kupitisha kwenye mechi ambazo ameonyesha huo ukatili. Ndiye huyu ambaye amechukua ndoo mbele ya hawa wa Ahly kwenye mechi ya ufunguzi wa mashindano ya CAF, mechi ya Africa Super Cup au CAF Super Cup, akishinda goli moja pekee dhidi ya Ahly. Alicheza, alikuwa wakati mwingine unamuona na possession umiliki wa mpira kwa asilimia 20-30, haya na asilimia 70 mpaka 80, lakini akapata matokeo. Kwa nini? Ni katili kwenye hilo eneo, anacheza vibaya, anapata matokeo. Ni aina ya kufanya muundo wa kiuchezaji na kiulinzi ya wachezaji wake. Anajua sana kuziba njia, anajua kuwafanya wachezaji wawe solid kucheza low block au mid block. Ukiachana hiyo mechi kwa historia ya uchezaji namna ya kulinda, rudi kwenye mechi dhidi ya Wydad akiwa na Simba. Simba inashinda mabao 2-0 hapa hapa Benjamin Mkapa. Ilifunga mabao mawili yote kipindi cha kwanza. Ilivyorudi kipindi cha pili, mwanzo wa mchezo walicheza kwenye mid block, kwa maana nyuma ya mstari wa kati, kwa kuzuia kuziba mianya isipigwe penetration pass hatarishi, mtu asipenetrate kwenda kufunga au kuhatarisha kitu chochote ambacho watafaidika nacho mpinzani. Akafanikiwa kiasi kikubwa akichezesha namba kubwa ya wachezaji kipindi cha pili ambao kiasili ni wakabaji wazuri kwenye njia, ni wakabaji ile ya man to man. Kwa hiyo hiyo ni faida nyingine ambayo Simba imeongeza kwenye huu mchezo. Kama unakumbuka wakati inachezeshwa hii draw, kocha wa Ahly ilivyotajwa Simba ikatajwa na timu yake Ahly, alishika kama alipata shock fulani, kwa sababu sio tu Simba ugumu wa Simba, bali kuna kitu kimeongezeka kigumu zaidi cha uwepo wa Abdelhak Benchikha, huyu raia wa Algeria. Swala tatu ni fomu ya Clatous Chota Chama kwa siku za karibuni. Kwenye current form yuko kwenye kilele cha ubora sana. Kwenye mechi 11 amefunga mabao 7, ana assist 6. Maana yake kujumlisha hizo mechi na alichokifanya, ana wastani wa kila mchezo asipotoa assist anafunga. Akifunga anasaidia timu kuondoka na kitu chanya uwanjani. Kwa hiyo kwenye maeneo matatu hayo, kiwango bora cha Chama hivi sasa, uwepo wa Benchikha, uthubutu wa wachezaji kwenye mechi dhidi ya Ahly nyakati zote kutaifanya timu yani, kutaifanya Simba au mimi naichukulia kama moja kama ya sababu tatu kubwa za Simba kuondoka na matokeo chanya. Kingine, kwa nini hapo kwa Chama watu wanaweza kuuliza, kwa nini unamtaja Chama anaenda kukutana na wachezaji wa madaraja gani? Ni ile eneo ambalo Chama anacheza, yeye anatokea anacheza kama winga kivuli akitokea kushoto. Ni eneo ambalo Ahly anacheza Mohamed Hani pamoja na Percy Tau. Hao watu wawili ni wachezaji wakubwa sana, ni wachezaji ambao kama wanakata mnyororo au ambao wanafanya sana ukatili wa safari hiyo ya upande wao wa kushoto wakiwa wanashambulia, wana wastani mzuri wa kutengeneza nafasi, wanafunga, lakini inapokuja swala la kukaba huwa wanaacha sana mashimo, mianya inakuwa mingi. Nilikuwa naangalia mechi zao za Ahly, mechi sita za Ahly kwenye hatua ya makundi, ndio upande wao wa kushoto, upande wao wa kulia ambao kwa mpinzani kwa kushoto wametengeneza makosa mengi sana, wameruhusu wapinzani kutengeneza nafasi hatarishi kuliko wao. Kwenye kila mechi nimeona kuwa na wastani wa kutengeneza wapinzani wametengeneza nafasi kupitia huko mara tatu mpaka mara tano. Mpinzani akitengeneza kwenye nafasi kwenye mchezo wa Ahly kama nafasi tano, basi tatu amepita kulia. Kilichokosekana ni wao umakini wa kutumia hizo nafasi. Nakuta mtu anakuja mpaka kwenye sita, kwenye 18 anapiga vipas, watu wanafunga. Hata goli ambalo Yanga alifunga, goli pekee ambayo Ahly alifunga kwenye hatua ya makundi ilipitia upande wa kulia wa Ahly, goli ambalo alifungwa na Pacome. Kwa hiyo kama Chama akiwa timamu, kama mechi 11 ambayo amefanya huko, akija kwenye huu mchezo na kama weakness bado itaendelea kuwepo kwa Ahly, wana nyakati ngumu sana kwenye mechi yao dhidi ya Simba. Lakini yote kwa yote tunasema ni mchezo wa timu bingwa mara nyingi zaidi.